Mwanamke kama wewe katika maisha yangu siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Unanielewa wewe?
Hapana, usinifanyie hivyo.
Usiniambie nisikufanyie hivyo wakati unazingua. Mwanamke ubadiliki.
Siwezi kuondoka hapa, ni kwangu Shadow.
Siwezi kuondoka hapa ni kwangu Shadow, nitakuua.
Hapana.
Wewe.
Kazi imeshakwisha.
Tawile tawile mganga.
I need love, I need totole, I need love, I need totole.
Tawile tawile mganga.
Love me. You know, la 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 la.
Baby, alafu mafuta yangu yameniishia.
Yes, baby. Sasa bibi wangu, swala la mafuta kweli la kukusumbua wewe? Kwani mafuta shilingi ngapi?
30,000 tu.
Sasa 30,000, 30,000 si kama tunanunua kibiriti tu. Eh? Usijali kuhusiana na hilo, limeisha.
Kweli baby?
Yeah.
Alafu baby, mimi mwenyewe nilikuwa na uhitaji wa gari.
Actually, kwa mwanamke mrembo kama wewe ninayekupenda, malkia wangu, unatakiwa umiliki gari. Tena sio gari tu, gari zuri. Eh? Mimi nachoomba tu niombee dua. Next week. No, no, not next week, next month. Nafikiri naweza nikakununulia gari.
Kweli baby?
Kweli?
Nitafurahi. Nitafurahi sana.
Furaha yako wewe ni kila kitu kwangu. Eh? Nakupenda.
Baby, nala nyumba ndio kama mwenye nyumba anasumbua kweli.
Nyumba jana nilienda kuangalia. Sikukwambia, nilikuwa nataka niwe surprise, lakini kwa sababu umeniambia mama mwenye nyumba anasumbua, inabidi tu nikwambie. Jana nilienda kuangalia nyumba. Iko chini, lakini kuna kitu kimoja tu ndo kinasumbua. Nafikiri kesho atakuwa ametengeneza maji. Kuna bomba ambalo linatoa maji linapeleka chooni, lilikuwa lime lock. Kwa sasa nikamwambia hili bomba linatakiwa litengenezwe. So namleta hapa mtoto mzuri tena anaishi maji hakuna tatizo.
Kwa hiyo baby, kabla kukwambia unajua shida zangu ni nini, sio?
Mimi ni mwanaume, mimi sio babako mzazi. Mimi ni mwanaume wako. Sasa nikiwa sijui shida zako sizifuatilii, maana yake nini? Sistahili kuwa na wewe, si ndio?
Love you baby.
I love you too. Oh.
Nakuja mbele zako Baba, najikabidhi katika ulimwengu wa roho yako Baba. Ee Yesu, mwangalie mume wangu Baba, amebadilika na siwezi bila wewe Yesu. Ninaenda kukamata nguvu za giza, nguvu za shetani zote. Kama kuna majini, wachawi wamembadilisha mume wangu Baba, mimi siwezi bila wewe. Achia moto wako Baba, achia ufalme wako Yesu. Najikabidhi mbele zako Baba, najikabidhi mbele zako Baba, najikabidhi.
We. Haya vipi, mbona makelele sana kwangu?
Asante Yesu.
Eh? Nakuuliza mbona piga kelele mimi nimelala?
Asante Yesu. Asante Yesu.
Alafu mimi nakwambia unanipigia kelele, wewe unasema asante Yesu. Maana yake nini? Kwamba Yesu ndo kakutuma uje kunipigia kelele nikiwa nimelala, si ndio?
Nisamehe mume wangu.
Sasa nisikilize wewe. Humu ndani Bwana ni mimi peke yangu. Hakuna bwana mwingine. Si unanielewa eh? Kwa hiyo ukiwa unasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, unatakiwa ujue kwamba hii nyumba hajajenga Yesu, hii nyumba ni ya kwangu.
Mume wangu, shetani ameingia katika ndoa yetu, ndio maana nafanya maombi ili shetani asitawale.
Shetani ameingia kwenye nyumba yetu? Yupo wapi? Yupo chumbani nilipokuwa nimelala? Yupo huku? Shetani yupo wapi huyo shetani ambaye unazungumzia wewe? Na halafu waliojenga hayo makanisa walikuwa wana maana kwamba ipo sehemu maalum kwa ajili ya kufanya hizo kelele zenu. Si unanielewa vizuri? Niambie shetani.
Usiniache, usiondoke, tuwe wote milele. Wasotujua watatujua, zidisha kujishaua, Basi chukua magumu, we vumilia. Basi tete nibembeze kama mtoto, vumilia lingumwadi changamoto, tuishi wote na situpate watoto. Unanivumilia japokuwa sina kitu, unanisaidia makweli mama we mtu. Si unajua mapenzi ukincha, ukinikataa mwenzako nitakosa raha. Vumilia mke wangu, vumilia lazizi wangu.
Sina jinsi ba mkubwa.
Yaani sijaelewa. Yaani kwamba yeye ghafla tu.
Ghafla
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hii sio kawaida. Unampikia chakula vizuri.
sasa hivi hali kwangu.
Yaani imefikia hatua mpaka chakula pia hali. Usilie. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Usilie. Mimi nafikiri cha kufanya ni kuzidisha maombi. Sio, umeelewa? Unajua sio kila mtu anapenda mtu kwenye ndoa. Sawa? Kuna vijicho husda. Wagakiona wewe upo kwenye ndoa yako una enjoy na mume wako, lazima waje kwenye ndoa yako. Sasa muamini Mungu wako. Sio, umeelewa? Muombe sana Mungu. Amka usiku sali. Sali kwa jina kuu. Na kuhakikishia matatizo haya yataisha.
Halo mganga.
Niambie binti.
Nimefika panje pando uliponiambia, lakini sasa nimesahau vile ulivyoniambia. Ningependa unielekeze tena.
Nilikwambia hivi, ukifika njia ya panda, shika unga wako mkononi, sawa? Alafu unatakiwa unuie kwamba chochote unachokihitaji, kama unataka ununuliwe nyumba, kama unataka upate gari, kama unataka achike, we nuia, lakini hutaki kunuia kuua, sawa?
Ah, sawa mganga, sawa.
Alafu utapuliza unga mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Matatizo nayopitia kwenye ndoa yangu mchungaji ni makubwa.
Usilie, usilie.
Inafikia hatua mume wangu hataki nifanye maombi ndani.
Nyamaza mama, nyamaza, nyamaza. Hizo ni changamoto ambazo unazipitia. Imeandikwa, mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanamke mwelevu ataisimamia ndoa yake na kuishika ili isivunjike. Kama una kumbukumbu vizuri, Paulo na Sila walifungwa gerezani na wakiwa hawana nguvu yoyote, lakini kwa kumtegemea Mungu na nguvu zake, lakini milango ya gereza ikafunguka.
Amina.
Na wewe nakuahidi au nakusii, simamia ndoa yako na ishike kama ilivyo, Mungu atakusimamia. Ninachokuomba, fumba macho ili tufanye sala kidogo.
Amina.
Bwana, katika jina la Yesu, na kukabidhi maisha ya binti huyu, msimamie mama huyu ili mwepushe na ushetani, mwepushe na nguvu za giza, msimamie vilivyo, ilinde ndoa yake, msimamie kwenye maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, navunja kwa mikono yako majini, ushetani, tunavunja, tunavunja, fire, fire.
Yaani baby, huwezi amini ulivyoniambia unaniletea hati za nyumba. Wallahi hata usingizi sijapata.
Na mimi nikasemaje?
Baba, katika jina la Yesu, ulisema tusiogope, ulisema tupige nyoka na nge. Yesu, naingia katika mapambano Baba, naingia katika mapambano Baba, napiga magari ya kichawi, magari ya waganga, magari ya majini.
Siwezi kukuangusha mpenzi wangu, wallahi nakupenda. Sasa nikukabidhi basi eh?
Haina shida, niko tayari kupokea.
Mrudishe mume wangu katika hali ya kawaida Baba. Mrudishe mume wangu roho yake kama ilikuwa imeenda kwa wachawi, kama ilikuwa kwa waganga, waganga njia panda. Narudisha roho ya mume wangu, narudisha akili ya mume wangu, narudisha ufahamu wa mume wangu.
Kamata hapa.
Asante.
Yesu, asante Baba.
Hebu acha, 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 acha.
Bila wewe mimi siwezi.
Acha.
Baba, tenda miujiza, tenda miujiza Yesu.
Baby, una tatizo gani?
Usishike.
Yesu, tenda miujiza.
Shadow, una matatizo gani?
Narudisha ufahamu wa mume wangu, narudisha ufahamu wa mume wangu, narudisha
Nimekwambia usinishike.
Baby, hebu acha matani yako, najua
kila mume wangu, narudisha, napiga,